Okay, unatumia hiyo, kwa hivyo nitumie hii. Sawa, hapo umenikwamua. Inasema hivi maandiko, mstari wa kwanza. And the Lord said unto Moses, yet will I bring one plague more upon Pharaoh and upon Egypt, and afterwards he will let you go hence. When he shall let you go, he shall surely thrust you out hence altogether. Wacha niisome kwa Kiswahili, wacha nifunike hii. Inasema Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wamekuwa nchi ya Farao, na sasa waliomba Mungu, naye Mungu akasikia kilio chao. Biblia inasema ya kwamba akamtuma Musa aende huko ili akaweze kuwakomboa. Na ukisoma maandiko utasikia ya kwamba ile siku ya kwanza ambayo Musa alienda huko, alipowaeleza na alipoingia kwa Farao, amwambie ya kwamba Mungu wa Israeli asema hivi, let my people go to serve me in the wilderness. Neno linasema ya kwamba Farao badala ya kuwa na moyo mololo aliuliza huyo Mungu ni nani? Bwana asifiwe sana. Na sasa Biblia inasema ya kwamba badala ya hawa watu waachiliwe kuenda, Farao aliongezea kazi, akawalemaza kabisa. Kila wakati Musa akiingia kwake, akitoka, mambo ya wana wa Israeli yalikuwa yanafanyika kuwa magumu zaidi. Kila wakati akienda mwambie ya kwamba Mungu anasema wacha watu watoke waende, haikuwa rahisi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi kwao. Kila wakati neno la uhuru wao likiongewa, haikuwa rahisi kwao. Kila wakati wakiongea juu ya freedom yao, hakukuwa rahisi kwao. Kazi iliongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo, because whatever God was doing, kila wakati hata kama waliona ya kwamba kazi ilikuwa ngumu, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko katika nyumba hii na umejaribu na mambo yamekuwa magumu kila wakati ukitaka kutoka, kila wakati mambo hayajakuwa mazuri katika maisha yako. Nimekuja nikwambie ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hali inaweza kuonekana ikiwa ngumu, hata kama mambo yanaonekana kama badala ya maombi yako kujibiwa, badala ya uone uso ama uso wa Mungu, badala ya uone mambo yakiwa rahisi, vile ambavyo unaendelea kutafuta uhuru wako, ndivyo unaendelea kuona ya kwamba mambo hayajakuwa rahisi. Nimekuja nikwambie God is still doing something. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu hajalala. Kuna kitu anafanya. Bwana asifiwe sana. In fact, wakati nilikuwa nasoma haya maandiko, niliona ya kwamba kuna mahali ambako Musa alimwambia turuhusu twende siku tatu, tuende tukaabudu hapo jangwani. Kawaambia ya kwamba nendeni, lakini msiende mbali. Kuna hiyo roho ambayo huwa inatawala kila wakati mtu akitaka kwenda mbali, inasema ya kwamba usiende mbali. Na sio mwalimu wa hesabu. Mwambie mtu sio mwalimu wa hesabu. Haleluya. Sio mwalimu wa hesabu tunaongea juu yake hapa. Sio mwalimu wa hesabu, tunaongea mambo ya roho. Roho ambazo ukamata destiny za watu. Roho ambazo ukamata maisha ya mtu. Kama Mungu alikupatia ibada, inakuja inakamata. Hauwezi abudu Mungu. Kama kuna kitu ambacho Unakuta ya kwamba imekuja imekamata, na unaona ya kwamba baada ya mambo kuwa mazuri mambo inaharibika. Ndio maana utasikia mtu akijiuliza, kwani kunaenda namna gani? Bwana asifiwe sana. But God has a solution. Biblia imetuambia ya kwamba mara hii Exodus chapter number 11 imesema Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri. Bwana asifiwe sana. One remaining action that God shall do and your life shall change. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu amebakisha. Kuna jambo moja tu, kuna mahali pamoja tu ambapo Mungu amebakisha apitie kwa maisha yako na maisha yako yakaweze kubadilika. Bwana asifiwe sana. Mimi naona ya kwamba hata Musa mwenyewe alienda mara ya kwanza, ikafika mara ya 10, akaona kama mambo hayabadiliki. Mpaka wana wa Israeli wenyewe walikuwa wanampigia kelele, lakini wakati huu alipoenda kwa Mungu akaambiwa na Mungu, Musa usichoke. Haleluya, usichoke, nimebakisha tu pigo moja nibadilishe mambo yote. Bwana asifiwe sana. One thing is remaining. Sijui ni nini ambacho Mungu amebakisha. Sijui ni nini hicho ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako na mambo yako yatakuja to a turn around. Sijui ni jambo gani ambalo angependa kulifanya katika maisha yako. Wewe maybe umefika mwisho. Wewe maybe umeona hapo ndipo hautaweza na hakuna kitu kitabadilika, lakini kuna jambo moja tu. Bwana akamwambia Musa, limebakia pigo moja tu, pigo moja tu ambalo nitalifanya, na huyu Farao ambaye amekuwa kichwa ngumu atawaachilia. Bwana asifiwe sana. Ukombozi wako uko karibu sana na wewe. Haleluya. Mwambie mtu ukombozi wako na wa familia yako iko karibu sana na wewe, kwa sababu Mungu anafanya kitu. Haleluya. Kuna kitu Mungu anafanya. Wewe tunaweza kukosa kuwa tunaona. Unajua wakati Musa alikuwa anaongeleshwa haya maneno na Mungu, bado wana wa Misri walikuwa wanafanya kazi pale, bado wanajenga matofali, bado wanachapa viboko. Hiyo jioni bado ilifika na bado anateseka. Haijasema zilipita siku ngapi mpaka wakati Mungu alileta hili pigo, hatujaambiwa. Lakini maybe waliendelea na kuteswa, waliendelea na kufinyiliwa, lakini hiyo haikuzuilia Mungu aje kwa maisha yao. Inawezekana hata wewe sasa katika maisha yako ombi lako limesikika, lakini bado unaona hakuna tofauti. Nimekwambia kuna jambo moja limebakia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akuja katika maisha yako. Limebakia tu jambo moja. Maybe ni jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Maybe ni jioni ya leo kile ambacho ulikuwa unatafuta uweze kukipata. Maybe ni jioni ya leo majibu yako yakuje. Maybe ni jioni ya leo yale mambo ambayo yamesumbuka na yamekusumbua na yamezunguka maisha yako yafike mwisho. Maybe ni jioni ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati tunapoona Mungu kama hafanyi kitu, yeye ako hapo anatuangalia, lakini inataka iwe funzo kwa wale ambao wamelemaza maisha yetu. Wanaweza kuwa walitushambulia, lakini imefika kiwango sasa Mungu afanye kitu ili akaweze kuwafundisha adabu. Imefika kiwango ya kwamba Mungu aje katika maisha yetu abadilishe situation zetu na tuweze tukatembea tukiwa watu huru katika jina la Yesu. Limebakia jambo moja, limebakia jambo moja, limebakia kitu kimoja, naye Mungu aje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Sauli Baba yake alipoteza punda na wakaenda kuzitafuta, na walipokuwa wanazitafuta, kuna jambo ambalo Samueli alimwambia Sauli, akamwambia leo Sauli, hata kama unatafuta punda usiogope kwa sababu ya punda, na usijali kwa sababu ya punda tena, kwa sababu punda zimepatikana, lakini leo hii utakuwa mgeni wangu. Bwana asifiwe sana. Leo hii utakuwa mgeni wangu. Na hiyo siku Sauli akalala kwa Samueli. Biblia inasema ya kwamba siku iliyofuatia Samueli akamumwagilia mafuta, akamwambia leo hii ya kwamba Mungu anakuchagua uwe mfalme wa Israeli. Ninataka nimwambie mtu katika nyumba ya kwamba kuna mambo ambayo yamekusumbua, na leo hii Bwana asifiwe sana, haya ambayo yamekuwa yakikusumbua, Samueli anasema yasikusumbue tena. Haya ambayo yamesumbua maisha yako yasikusumbue tena, ni kwa sababu ni siku ya leo mambo yanabadilika, ni siku ya leo mambo yanakuwa sawa, ni siku ya leo imebakia tu jambo moja, Jehova atembee na atende mambo mazuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anaogopa, baba yake Kishi anaogopa, punda wanaweza kuwa wameenda wapi? Kumbe ni njia ambayo imetengenezwa na Mungu ya kutengeneza maisha yake. Maybe mambo ambayo umepitia, siku moja umepitia, siku ya pili umepitia, miezi imepita, miaka imeenda, maybe hayo mambo yanakutokezea katika wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anabadilisha maisha ya mtu. Bwana anaibadilisha. Bado kuna kitu ambacho anakifanya juu ya maisha yako na watoto wako. Bwana asifiwe sana. God has not forgotten his people. Elijah anamwambia, mimi ninataka kufa. Unajua alikuwa amefika mwisho. Anamwambia mimi nataka kufa. I want to die. Mungu anakuja hapo. Anamwambia Elijah, sasa inuka ule na unywe, kwa sababu safari ni ndefu. Hallelujah. Because God wanted to use him. God wanted to use him. It doesn't matter umefika kiwango gani. Bwana kuna jambo anakufikiria. Kuna mambo ambayo anafikiria juu ya maisha yako. Twende katika kitabu cha Second Kings. Second Kings chapter number 4. Second Kings chapter number 4. Inasema Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa kwanza. Nasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Huyu mama amefika mwisho. Kuna mahali ambako katika maisha ya mwanadamu, kuna mahali ambako mtu huwa anatazama, anaona there is nothing that can be done. Hakuna kitu tunaweza fanya hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali mtu anafika anaona hata nijitahidi namna gani, nothing can be done to change this situation ambayo niko ndani yake. Bwana wa huyu mwanamke amekufa na ni manabii, na katika negotiation, sijui kama ni kama waliandikisha hivyo ama ni huyu mwenye kukopesha alifikiria achukue watoto. Wewe unaonaje Pastor Simon? Bwana asifiwe sana. Unajua yeye ameachwa, hana mume, na kuna watu ambao hawananga huruma, I tell you.
Sijui huyu tajiri alikuwa ni mmoja wa watu wa huko ama alikuwa nani? Ana huruma, hakuna kitu ambacho this lady could have done. Akakaa hivyo, akaona mtu amekuja, akamwambia sasa lazima mlipe deni, hata kama bwana yako amekufa, deni mtalipa. Biblia inasema ya kwamba kaenda akamulilia Elisha. Kaenda akamulilia Elisha. I thank God because she knew where to go. Bwana asifiwe sana. Yeye hakukaa hapo kwa nyumba ati watoto wachukuliwe. By the way, hawako wamechukuliwa, lakini akajua mimi sikai hapa, sitesekei hapa tena, mimi sitakaa hapa, nitaondoka niende kwa mtu wa Mungu nisikie ataniambia nini. Maandiko inasema akaenda akamulilia, akamwambia Elisha, mimi nimekuja na watoto wangu wako hatarini, wanataka wachukuliwe wakafanywa watumwa. Kwa sababu gani? Bwanangu alipokufa alikuwa na deni. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeshawahi fika hicho kiwango mpaka mawazo yako inakosa kufikiria. Unajaribu kufikiria what shall I do, but unasikia hata hauna solution. Huyu hakuwa na solution. Na ujue alikuwa hana solution. Biblia inasema hivi, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Mstari wa pili. Niambie uko na kitu gani nyumbani? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vile Biblia haijaandikwa ya kwamba kulikuwa na kupumzika kidogo, lakini iko na koma hapo. Kamwambia sasa nitakufanyia nini? Hiyo ni question mark. Alafu anasema niambie una kitu gani nyumbani? Ni Elisha anauliza. Sikiza, akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Kwanza iko na koma hapo. Sina kitu nyumbani. Alipoangalia kwake aliona hawezi pata kitu ambacho kinaweza lipa deni. Number 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwake kwa nyumba sina pesa alikuwa anadaiwa ama kile ambacho alikuwa anadaiwa. Number 1, hakuwa na kitu ambacho kinaweza kulipa. Haleluya. Hapa ndipo mtu anafikanga mwisho. When you don't have anything to change your situation. Hiyo ndio inaitangwa mwisho. Mwambie mtu hiyo ndio inaitangwa mwisho. Mwisho ni wakati unataka kuenda tao na hauna fare. Hiyo ndio inaitangwa mwisho na masaa imeisha. Na ni interview. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mwisho. Mwisho ni wakati utajipata kwa nyumba na hauna chakula na hauna pesa ya kununua. Hapo ndipo panakuanga mwisho. Hauna kitu ambacho kinaweza kusave the situation. Bwana asifiwe sana. Mwisho ni wakati utakuta mtoto amefukuzwa shule na ameambiwa arudi zero balance na hauna anything. Unajaribu kufikiria uuze mayai, unakuta hauna kuku. Haleluya. Bwana unajaribu kutafuta vitu za kuuza na hauna za kuuza. Hapo ndipo panafikanga mwisho. When the situation is so bad that you don't have anything to change your situation. Mimi sidhani Vision and Victory tumeshawahi fika hapo. Bwana asifiwe sana. Si kama umeshawahi fika hapo ya kuchemsha malenge na una kitu ingine ya kukula, ni malenge peke yake. Unakula leo na unakula kesho na unakula kesho kutwa na hiyo ingine malenge malenge malenge, na hauko fasting na majani. Na kama hauna majani unakaanga sukari. Unakaanga sukari, unaweka maji, unaweka sukari bila maji, inakuwa black. Alafu unaongeza tu maji hapo, unakoroga, unaongezea sukari nyingine. Because that is only thing that is available. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama alikuwa amefika to that situation, but heaven was saying something.
Went at the right place. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mahali ambako kunafaa, msaada wake lazima ukuje. Kasema mimi sina kitu ila chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa imesahaulika. Chupa ya mafuta ilikuwa imesahaulika. Na unajua mafuta sio kitu rahisi. Sio kitu ya kuchukulia hivyo ovyo ovyo. Wakati huo mafuta ilikuwa na dhamana sana kwa sababu ya mambo ya kupika na vitu zingine. Mafuta ni kitu ya dhamana, na ukitaka kujua mafuta ni ya dhamana, hebu enda siku moja ukute hauna jioni uone. Saa hiyo sio githeri. Unajua afadhali githeri tunaweka chumvi na tunafanya hivi. Hebu imagine sukuma ama cabbage. Kwanza cabbage ni mbaya bila mafuta. Eh? Imagine unaweka cabbage na tumaji unakoroga. Nakwambia ukikula hiyo chakula utasikia afadhali ya nguruwe. Hata nguruwe hawezi kukubali kula hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu mafuta ni ya dhamana sana. This lady alikuwa amesahau. Nataka niambie mtu hapa, as God is thinking about you, jua ya kwamba there is something, kuna kitu ambacho ni cha dhamana uko nacho, hata kama ni kidogo namna gani, ni cha dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ya kwamba wewe hauna vitu ambazo zinaonekana, lakini uko na maombi. Inawezekana ya kwamba wewe hauna pesa, lakini uko na anointing. Hallelujah! God is gonna change your situation. Bwana Yesu asifiwe. He is still thinking about us. Kuna kitu anafikiria juu ya maisha yako. Kamwambia mimi sina kitu, unajua hako ka story, isipokuwa chupa ya mafuta. Sasa network ikakunja, kaambiwa enda sasa na wanao, muende kwa kijiji, muombe vyombo na usiombe chache, kwa sababu aliona huyu akimwambia aombe vyombo, naweza omba tatu na malizane nayo. Lakini sikiza, akamwambia usiombe kidogo, omba mingi, na wewe na watoto wako mjifungie kwa nyumba kabla ya mudai wenu kunja. Mjifungie kwa nyumba na uanze kumwaga ile mafuta. I thank God. Huyu mama alitoka kwa hilo neno na kwa imani akaenda akaomba vyombo, wakajifungia kwa nyumba na watoto wake, akaanza kumwaga mafuta, akamwaga anaitisha, akamwaga anaitisha mpaka zilipojaa zote, akaitisha, akaambiwa hakuna ingine. Sikiza, hakutumia. Bwana asifiwe sana. Alienda kwa Elisha kumuuliza nifanye nini na mafuta. Kaambiwa enda uza ulipe deni, na after that ile itabaki ujisaidie wewe na wanao. That is something small that you have. God can do something about it. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu kidogo unachokifanya katika maisha yako, Bwana anaweza kufanya kitu kutokana na hiyo, na maisha yako yakaweza kubadilishwa, na maisha yako yakaweza kuinuliwa. Kuna kitu nilikuwa naona ya kwamba hakukuwa na matangazo. Haleluya! Wewe hautaenda ukijitangaza, lakini watu watajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukutangazwa ya kwamba petrol station opened here, lakini aliuza mafuta. I tell you. Bwana asifiwe sana. Yule mama alikuwa maskini, akaanza kusambaza mafuta. Kuna kitu Mungu anafanya. Haleluya. Haitahitaji watu watangaziwe. Vision and Factory haitahitaji watu watangaziwe, lakini watajua tu hapo kuna kisima. Haitahitaji watu watangaziwe mambo yako, lakini watajua wewe ndiye uko na msaada yao. Bwana Yesu asifiwe. God is doing something. Simgeukie mtu mwambie Mungu anafanya kitu. Haleluya. Eh? Musa akaambiwa imebaki tu pigo moja. One action and the life changes. Musa akaambiwa huyu atakapoanza kuachilia, Sio kuwaachilia tu, bali ni kuwafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona anakataa na nyinyi. Sio kuwaachilia, atawafukuza muondoke, kwa sababu wakati Mungu ameingilia katika situation, hata kile ambacho kimelemaza akiwezi stahimili. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kimelemaza kwa mwaka moja, kwa miaka 2, kwa miaka 3, akitakuwa na any option, kitaondoka tu kwa jina la Yesu jioni ya leo. Haleluya. Kuna kitu Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Nikimalizia, Elija akamwambia mtumishi wake, enda uangalie sasa kama kuna mvua inanyesha. Enda uangalie kwa bahari uone kama utaona kitu. Neno linasema ya kwamba kaenda mara ya kwanza, kaangalia, akarudi akamwambia, hakuna kitu nimeona. Kaenda mara ya pili, akaangalia, akarudi tena akamwambia, mimi sijaona kitu. Mpaka mara ya saba hakuna kitu alikuwa ameona. Elija akamwambia, enda utazame tu. Mara ya mwisho aliporudi alimwambia, nimeona kawingu kanatoshana mkono ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kadogo tu. Wakati anaenda na anarudi, bado kuna jua, hakuna dalili. Maybe maisha yako hakuna dalili ya kuonekana kama kuna mambo itabadilika. But I'm telling you somebody ya kwamba mambo yatabadilika kwa sababu there is something that God is doing. Wakati huyu mtumishi anaenda na anarudi, anafikiria hakuna kitu, kumbe Mungu kuna mambo anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mtu usitoke kwa maombi yako. Don't leave the place of your prayer. Bwana asifiwe sana. Don't leave the place of your prayer. Continue. Continue. Hata kama ni leo, usinyamaze. Mungu anafanya kitu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nasikia niwaambie hivyo. There is something that God is doing. Hata kama situation inaonekana kama haibadiliki, there is something that God is doing. Bwana asifiwe sana. There is something that God is doing. Unajua, Sunday nilihubiri hapa. Alafu leo nilienda nikaketi chini, nikaanza kusikiza hiyo mahubiri. Nikauliza, tulikuwa na Mary ameanza kuniongelesha. Tulikuwa naye hapo. Nikamuuliza, kwani ni mimi nilikuwa najihubiria ama ni nini? So sometimes unaweza kunena. Sometimes unaweza kunena ujikute hata maneno ingine ni wewe unajiambia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe leo, there is something that God is doing. Bwana asifiwe sana. Hiyo situation inaweza kuwa mbaya sana, but still God is doing something in your life. Hallelujah. God is doing. Simama na mtu mwambie God is doing something. Mwambie God is doing something.
God is doing something.
Hey. God is doing something. God is doing something. Wacha kujali punda tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usijali punda tena. Wacha kuzishughulikia. Wacha kushughulikia punda. Punda ni vitu zote ambazo tunahangaika nazo. Wacha mahangaiko. There is something that God is doing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Situations must change. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Najua kuna wimbo ambayo tumesema, najua hata kama itachukua muda, najua atatenda. God is doing something. Haichukui muda hii.
Amen.
Hapana, hii haichukui muda. Is doing something. Nataka umwambie Bwana, unikumbuke sasa. Unikumbuke sasa. Unikumbuke. Wanafunzi hawakuwa na solution. Waliuliza, tutatoa chakula wapi ya hawa watu wote? 4 to 5,000 people. Lakini Yesu alikuwa na solution. There was a solution. Kawaambia waambie waketi. God has something for you.
Amen.
Thank you Jesus. Nataka tuombe tumwambie Bwana, nikumbuke leo, nikumbuke Bwana. Do something, one more action. Mimi sijui ni gani hiyo Bwana unataka kufanya. Nataka umwambie mimi sijui ni gani hiyo ambayo unataka kufanya, lakini fanya kwa upesi Bwana ukaonekana katika maisha yangu. Kuna pesa unahitaji, kuna kazi unahitaji, kuna ugonjwa imekusumbua, kuna vitu zinasumbua akili yako. Just mwambie I don't know what you do, but do it now. Father, glorify yourself in my life in the name of Jesus. Worship. Weka biti ya worship nitajua ni gani ama uongoze. Haya, tembea tembea tu, tuombe. Mwambie Bwana hilo jambo moja tu lifanye. One action. God changes your action.
Oh God.
Thank you Father. Mwambie Bwana, sijui ni gani utafanya, lakini nikumbuke tu, nikumbuke mimi si, dakika moja tu, dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Father, the name of
Karabagadabashadadi rikatozadadabashanda ramadegado zaribadada. Thank you Father. Unaweza Bwana, unaweza Yesu. One thing God that you need to do. One thing God that you need to do. Then there shall be freedom. Freedom in my spirit, freedom in my soul, freedom for your people in the mighty name of Jesus. Achilia neema, achilia neema sasa, achilia neema, achilia kibali Bwana Mwokozi, katika jina la Yesu. Bwana tembea sasa, tembea sasa, tembea Bwana, tembea ukatende, tembea Bwana ukatende. Ninakuhitaji, watu hao wanakuhitaji, mioyo yao inakuhitaji, maisha yao yanakuhitaji. Kwa jina la Yesu tunakuinulia macho, tunakutazama Baba, ukatutendee leo, ukatende katika maisha yetu, ukatende Baba yangu katika jina la Yesu. Hey, my God, you are wonderful, you are precious, oh Master, in the mighty name of Jesus. Rakababababababa, rakarabarabagadabashanda. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yameshika maisha yako. Sema sasa, ninatoka, sitakuwa hapo tena. Nimetoka kwa madeni, nimetoka kwa kufinyiliwa, nimetoka kwa umaskini katika jina la Yesu. Nimetoka kwa magonjwa in the mighty name of Jesus. God is doing something. Ramarabarabarabaga. Toka sasa
name of
in the name of Jesus.
Zangu na makosa yangu. Yesu, unihudumie siku ya leo. Nimesikia kwamba kuna jambo utalifanya libadilishe maisha yangu siku ya leo. Hilo jambo lifanye sasa, nikakuone katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Father, in the name of Jesus, nakushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Inua mtu siku ya leo, ponya mtu siku ya leo, tenda mema siku ya leo. Huu muujiza Bwana utakaobadilisha anga hii, Bwana achilia sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kuna mtu ako hapa anahitaji maombi? Kuna mtu hapa anahitaji maombi?